Mimi bana mpua, bani bana mpua, mimi bana mpua singer.
Wewe ni mbana pua. Ah, tubanie pua hapa tupige verification kweli Top Jay ni mbana pua ama ni vitu vingine? Tupe vitu, Top Jay.
Hadithi yangu ya mapenzi kwanza yalipatana macho, mimi na yeye damu zikavutana hapo,
Ushanyaka mtoto wa kike kwamba kusema this is my girlfriend, this is the lady that I love. Vipi, una mwenzako ama upo peke yako, Top Jay? Waambie watazamaji.
bado natafuta.
Ah, unasema kijana Sami Eko afanye vizuri.
Eko bana, siku hizi bana, siku hizi anadharau.
Aha. Anadharau.
Wela wela, subscribe.
What it do, what it does, beautiful people. Hii ni Manyota Nyota Fulani ndani ya Sons of Shanzu TV where we deal with rising stars, rising superstars. E bwana, your papi presenter Maridadi Gaga Dave, nipo ndani ya mjengo leo kukuletea nyota wetu wa leo ndani ya Manyota Nyota Fulani. Of course tutajua jina lake na najua utaipenda. Wale ambao ni wageni ndani ya Sons of Shanzu TV, subscribe, turn on the notification ili uwe wa kwanza kupata updates zetu tunapoziangusha. E bwana, ndani ya mjengo leo tupo na nani?
Top Jay, TOP alafu space JAY, Top Jay.
Jina kali sana, jina la kipekee manake Top Jay, considering vile wewe ni mrefu ina fit in vizuri. So labda uelezee watazamaji what inspired you kujiita hilo jina Top Jay.
Ni jina tu yani limetokea yani Top Jay as in yani kando na watu kuniita ni mimi tayari African Giant, African Giant, top top.
Yeah. Sio? Aha.
Ina maana top inasomea kwa vitu vingi, lakini pia top pia ina juu fulani hivi yani.
Ujuu fulani yani kama position one fulani hivi. Au sio? Jina kali, jina kali. So katika masuala ya mziki, masuala ya ubunifu, Top Jay unapatikana sekta gani? Mwana msanii wa kusingi ama rapper ama labda mwana fasheni, unapatikana wapi, Top Jay?
I mean bana mpua, bani bana mpua, mimi bana mpua singer.
Wewe ni mbana pua. Ah, tubanie pua hapa tupige verification kweli Top Jay ni mbana pua ama ni vitu vingine? Tupe vitu, Top Jay.
Hadithi yangu ya mapenzi kwanza yalipata wela wela, subscribe sana macho, mimi na yeye damu zikavutana hapo, ikawa kama sijiwezi, nguvu zikanishia, japo sikutaka ende, yukweli ningempoteza kama
Ah, tosha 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 tosha. Ni kweli ungempoteza. E bwana, hapo vile umeileta, naweza sema wewe ni singer ambaye sana sana umebeza na masuala ya mapenzi, masuala ya mahaba. Imekuwaje kwaje mpaka wewe ukaonelea yani, e bwana, mimi acha niwe singer ambaye nitakuwa nazungumzia sana sana mapenzi?
sababu ni kitu ambacho naona ndoa, kama ndoa nyingi yani inatendeka sana, watu kuachwa na kurudiana.
Kwa hivyo si wewe yani, wewe umeona mambo kule kando.
Naona mambo yani, naona yani kitu chani kinatendeka tayari yani.
Yeah?
Ni kitu ambacho inatendeka tayari.
Ya, na labda katika masuala ya mapenzi, maanake tumeongelea mapenzi hapa. Vipi ushanyaka mtoto wa kike kwamba kusema this is my girlfriend, this is the lady that I love? Vipi, una mwenzako ama upo peke yako, Top Jay? Waambie watazamaji.
Bado natafuta.
Ah, wasanii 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 wengi wanasema wanatafuta ama hawana, inakuwaje hiyo?
Bado natafuta. Kwa kweli bado sijampata, lakini bado natafuta.
Kwa hivyo kama kuna mtu pale ajisikia na wewe na amepungika na vile umemwaga vocals za nipisi kale, unamwambiaje?
Aingia kwa inbox yangu tu.
Au sio?
Aingia kwa inbox yangu.
Amazing. Huyu ni Top Jay ndani ya Manyota Nyota Fulani, Sons of Shanzu TV. Bwana, moving forward, tumeona msanii kama vile Otile Brown amepotea sana katika kuwa mwanamuziki mainstream. Kitu gani unadhani kinamleta nyuma Otile Brown mpaka sasa hii, yani masikioni mwetu ni kama kidogo hivi amepotea? Otile Brown, Top Jay.
Mimi chenye naona kwake yani, mimi naona ameshiba kwa muziki.
Ameshiba, amekula, amepata mafanikio.
Ameana mafanikio, maana hata bodi ukiliangalia lile lafaa bodyguard lile. Lafaa bodyguard lile. Na sasa hii hata nikimwangalia kwa mtandao namuona tu yeye kwa simu za nje, sijaona project yake nyingine mpya.
Da, kwa hivyo wewe tuseme ukiridhika katika masuala ya mziki hautakuwa tena ukirelease ngoma like vile ambavyo tumeona ukirelease of late.
Iko kwa damu. Iko kwa damu, lazima niachilie.
Yeah.
Wela wela, subscribe zima.
Yeah.
Maana hata mashabiki pia watauliza, vipi?
Top Jay.
Vipi mbona? Mbona tukuelewi?
Yeah.
Tunataka kitu kipya bana.
Yeah. Top Jay, considering wewe ni mwanamuziki ambaye uko based na two parts za Kenya. Manake pia I think there was a time ulinielezea kuhusu masuala ya Shianini Massive kule, kwamba una familia pia Kakamega na pia una familia Coast Province Mombasani huko. Mbona hatujawahi kuona ngoma yoyote ya Top Jay ambayo imeingiza labda lugha ya nyumbani kule na pia ikaingiza Kiswahili? Inakuwaje kwaje hapo Top Jay?
Hapo kwa lugha sasa, mimi by the way mimi ni Mbaluya.
Wewe ni Mluya.
Mimi ni Mluya.
Mwana wefwe.
Mwana ife. Sasa ni kabila ni nchi yangu, lakini wakiongea nakisikia, lakini kuongea ni ngumu yani.
Wewe Bon Town wewe.
Bontown. Top Jay represent Shanini Massive.
Yeah. Oh, ni shia nini? Si shia nini?
Shanini yani.
Ah, na hiyo nini unaipiga nini ha? Amazing, amazing sana. Kwa hivyo labda tutarajie in future ama ni kitu ambacho hakitawahi kutokea?
Itatokea tu maana ipo tayari yani.
Yeah.
Ipo tayari, itatokea yani.
Sooner or later to expect kibao kama hicho.
Soon, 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 soon.
Umeachilia kibao kipya. Let's talk about this new track ambao umeachilia this month. Kwanza kabla tujasonga mbali, wapatie acapella ya huo wimbo wajue kweli ni kikazi.
Hadithi yangu ya mapenzi kwanza yalipatana macho, mimi na yeye damu zikavutana, hapo ikawa kama sijiwezi, nguvu zikanishia, japo sikutaka ende, kweli ningempoteza.
Ah, nice, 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 nice. Najua kwamba mnataka kusikia wimbo wote lakini ameuachilia na sasa upo YouTube pale. Unaingia pale YouTube unaandika Top Jay na utapata kile kibao, manake it is the latest track ambao ameachilia Top Jay. Kitu gani kimeinspire huo wimbo, Top Jay? Tuambie, tunataka kujua sisi kama mashabiki, sisi kama watazamaji wa Manyota Nyota Fulani.
Hapo nitakwambia siku nyingine.
Utaniambia siku nyingine.
Nitakwambia siku nyingine.
Ah, that is a talk for another day jamani, eh? Top Jay anasema akinielezea leo yani. Da.
Da.
Manake nimesikia hapo masuala ya macho nini nini nikajua tu hii mpisi kali.
Sikali.
Eh, Top Jay, eh? Nice, nice. Katika wanamuziki wote wa Coast, msanii yupi ambaye unamweka nambari uno, nambari moja ambaye unajua unasema kwamba huyu jamaa bana
Wela wela, subscribe.
anafanya vizuri huku pwani?
Momox.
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 Momox again?
Momox again. Right.
Momox ndo unamfagilia sio? Bwana, kwa sababu umemtaja Momox na umesema kwamba yeye ndo nambari uno pwani, Coast Province, eh?
Anafagilia.
Mwaga vocals ili Momox kokote aliko ajue kwamba kweli Top Jay bana ni shabiki sugu wangu. Mwaga vocals hapo. Nyimbo yote ya Momox.
Wote ya Momox.
Twende nalo.
Tasema tu title ni dawa. Ni dawa.
Ah.
Maana hawa namshabikia.
Unamshabikia Momox kweli wewe? Kama unamshabikia mwaga vocals hapo. Wewe unajua kuimba na unajua nyimbo ya Momox. Twende vocals hata kama ni chorus. Fikiria mwanangu, tusikupeleke haraka. Fikiria mwanangu mistari. Umeipata?
Tapiga wakati mwingine.
Da.
Maana sasa hii yani Momox namfuatilia, lakini nyimbo zake yani sijashika sana.
Wamfagilia lakini sema tu kuimba nyimbo zake. Hujazishika sana.
Sijashika sana lakini namkubali.
Da. Da, pole wewe Momox. Ngoma kweli yani anazifagilia na kukubali, lakini anajua title tu.
Namkubali.
Hebu mpatie title ya ngoma yake ambayo unamkubali.
Dawa, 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 dawa.
Dawa, hiyo ngoma yako ya Dawa anaikubali, sema tu kuimba ndo inakuwa vigumu pale, lakini amekupigia saluti. Amazing sana. Okay, swali la mwisho, swali la kizushi, na kuwekea wasanii wawili, alafu wewe unachukua mmoja, au sio? Na kuwekea Nasha Travis, alafu na kuwekea mtoto mzuri Mishi Baby.
Mishi, Mishi, Mishi baby.
Unaondoka na nani? Kwa nini Mishi Baby na sio Nasha Travis?
Mishi mazee, Mishi bana namkubali kwa sababu hata kama uko chini sana, support ipo, anakupatia.
Yeah. Unasema kwamba yupo vizuri.
Yupo vizuri yani.
Aha.
Yaani yeye yakubali hata kama una subscriber yuko chini yani. Lazima comment yake tutaipata pale.
Amazing. Hapa nakuwekea Echo 254, hapa nakuwekea Momox KE. Unaondoka na nani?
Wote wako sawa.
Chagua mmoja, manake nimekupatia wawili hapo. You only pick one.
Momox.
Momox again. E bwana wewe unasema kijana Sami Eko afanye vizuri.
Eko bana siku hizi bana.
Aha.
Siku hizi anadharau.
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 Lakini anafanya vizuri.
Lakini anafanya lakini anadharau.
Lakini anadharau. Na kwa sababu ya dharau umemchukua Momox.
Semaje?
Haya basi Eko, punguza dharau, manake yeye jamaa anasema
Wela wela, subscribe
kwamba umemdharau sana.
Huku down.
sana sana.
Vipi, uliitisha kolabo kwani?
Kolabo amenipitia management
Kata simu.
Alikwambia upitie management. Pitia management, fata mkondo, fata mkondo, manake unajua if you don't do that, yeye pia anaharibikiwa pale, manake yupo chini ya uongozi, yupo under management.
Kwa interview.
E bwana, acha tufunge na yeye. Nakupatia Black Mtengwa, alafu hapa nakupatia MK64. Unaondoka na nani?
MK64.
Kwa nini sio Black Mtengwa mwanangu Top Jay?
Mimi nimjulia MK toka huko nyuma yani.
Toka huko Shiani ni Massive, umetoka naye huko Luyani.
Si toka Uluyani. Yaani hapo nyuma ni zile ngoma zake za mwanzo mwanzo zile.
Aha. Kabla hajakuwa mkubwa.
Bali kwa hata kwa sijamjua Black Mtengo.
Yeah.
Black Mtengo amefanya kumjulia tu kwa watu tu, wewe mjua Black Mtengo ndo nikajulia kwa hapo. Kumbe kuna Black Mtengo.
Yeah.
Lakini 64 nimjulia kwanza TikTok kule na ngoma zake.
Amazing, amazing. Bwana, katika maproducer kuna maproducer ambao wanaweza kukusaidia pale katika swala la uandishi. Je, unataka producer akusaidie wakati anakurekodi ngoma yako pale, akusaidie katika writing maybe melodies ama labda akupeleke in the right direction, ama unataka wewe kuachwa wewe kama wewe Top Jay?
Wapo wa kunisaidia yani, yupo yani.
Wewe unapendelea vipi? Waelezea watazamaji hapo.
Kwani kunisaidia kwa melody sana sana, wewe producer na rekodi ya ngoma. Wewe nisaidie sana, yani nikitoka nje ya beat wakwambia na ile sauti.
Mpatie shout out ili ajulikane huyo, ajue kwamba anafanya kazi nzuri. Mtaje paka jina.
Mtu producer ambaye namkubali sana Mustache.
Mustache.
Mustache ni Moses.
Mosesi.
Unyama yaupiga sana. Namkubali sana. Kutoka kwa nje beat yeye akusaidia ukiimba alafu kama wela wela subscribe hajapenda nakwambia kabisa hapo umeongea, nataka utoe sauti yani. Kwanza nakupatia nakwambia fanya practice bana.
Yeah. Amazing, amazing, amazing. Bwana, tukimalizia, nataka umwambie kitu mtu yule ambaye anakuona for the first time. Umwambie yani utapatikana wapi, alafu atarajie nini 2026, maanake najua kuna vitu vingi vikubwa ambavyo umevipanga Top Jay. This is your time.
Top Jay hapa. TOP alafu space JAY.
Yeah.
Napatikana YouTube Top Jay, TikTok Top Jay, page yangu ya Facebook Top Jay, Instagram Top Jay Backup.
Yeah. Amazing bwana, tumekuwa na Top Jay, TOP JAY, that is the name Top Jay pale, mwanamuziki wa kizazi kipya bwana. Ndani ya Manyota Nyota Fulani tunasemaga kwamba ajamaa kama si leo, kesho watakuwa majina makubwa Kenya na ulimwenguni kwa ujumla.
Inshallah.
Tunasemaje? Kwetu ni mastaa wanajulikana, labda kwenu hawajulikani. Hii ni Manyota Nyota Fulani ukiwa na presenter Maridadi Gaga Devil, Kamanda Yoso, mkuu wa majeshi ya burudani, wananiitaga zee la kupiga honi. Baba baba, nyuma ya kamera mtu mbaya Trench Kid, alafu ongeza na Uzi. See you next time.